Kubwa zaidi, mimi ni Roma Katoliki. Sisi Roma Katoliki tuna miko. Mwiko wetu wa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kipindi unapozaliwa. Mwiko wetu wa pili ni kubatizwa. Na mwiko wetu wa tatu kupata komunio, afu baadaye tunaenda kwenye kipaimara. Leo Krish, mimi nilikuwa na wasiwasi kidogo history ya Irene, sijui kama alishapataga komunio. Kwa mazonge yake naamini hata mafundisho hajawahi kufanya, lakini Krish umemwakilisha mama vizuri. Kwa hiyo nakupongeza sana Krish. Na mimi na zawadi kidogo, sina kingi. Na sisi hasa mimi niliokulia katika kanisa Katoliki, unaambiwa ukitoa mkono mwingine usifanyaje? Usijue. Kwa hiyo mimi na kidogo na 20, wenye kuelewa fedha wanajua 20 nini. Lakini kikubwa zaidi, naomba tushikamane. Shughuli hii inatukutanisha sisi wote kuwa wamoja. Hongera Irene, hujawahi kufanya kazi mbovu. Ukialikwa kwenye shughuli ya Irene lazima ujipange kidogo. Ujipange kwenye kula na watu wenye moyo wapo. Ujipange kwenye kunywa na kwenye mavazi vile vile. Hongera Irene, umemwekea bondi mtoto. Mtoto atabaki na kumbukumbu hata usipokuwepo, uwepo, usipo, hivi vitabaki milele katika kumbukumbu yake. Hongera sana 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 kwa kumwezesha mtoto wako na kujenga history kwa Krish. Leo yuko mdogo hivi lakini atavikumbuka hivi alivyofanya mama yake kwa wakati mkubwa na watu wakubwa waliokuwepo hapa ambao yeye hajawategemea. Asante sana. Baada ya kusema nisiwachoshe, maana tuna safari ndefu mpaka saa 10 hapa au 11, tire tinywe mpaka asubuhi. Asante sana. Na mimi ngoja nitoe chance.
Hey. Mkono wa kushoto usijue. Nyerere. Hey. Hey. Steve Nyerere huyo. Hey, DJ John, subiri kwa. Hey, Steve, Steve. Njoo, njoo, njoo Steve. Naomba piga picha na Krish. Soma, piga picha na Krish. Hey, John, subiri. Jamani, SteveNyerere anapiga picha pamoja na Krish. Nani mrefu? Asante sana.
Habari zenu. Mi binafsi niseme tu kwanza hongera sana Irene kwa sababu umekuwa ukifanya shughuli nyingi tofauti tofauti zenye ukubwa, lakini sidhani kama kuna shughuli ambayo itakuwa ya maana kama hii ambayo umeifanya leo. Hongera sana sana sana. Tumezoeleka mastaa, watoto wetu huwa tunawalea tu maisha ya mtandaoni, maisha ya kuenjoy na nini na nini, lakini hatuna ile maisha ya kumkabidhi mtoto kwa Mungu. So Irene, mpaka umefanya kitu hiki inaonyesha jinsi gani unamwamini Mungu mpaka kumkabidhi Krish kwake. Hongera sana baby, na natamani Mungu aendelee kusimamia hivi, mtoto wetu aendelee kuwa katika maadili ya Mwenyezi Mungu mpaka pale mwisho wa maisha yetu. Nawapenda sana, hongera sana Krish. Muda wa zawadi sasa.
Do your thing, baby. Auntie.
She no like it got on nothing, but she go chop am if you give her cucumber.
Hey. Auntie, auntie.
Waka from Trans-Amadi till I leg pikin, she will locumba.
Hey. Mwamposa.
Baby, make I give you solid, make I even mix am with ale and I walk pow. Ewe de mi te, te te ni te te ni te te ni te.
Jamani, anaendelea auntie.
Eh. She dey feel and da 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 di da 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 da.
Hey. Ah.
She dey feel and da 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 di da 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 da.
Auntie.
She dey feel and da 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 di da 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 da.
Yes. Auntie, naomba upate picha na kijana wetu.
She dey feel and da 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 di do.
Auntie, please may I have a picture?
Yeah.
Have a picture together with our son.
She say she infinity, infinity, infinity.
Jioni mabibi na mabwana, kwa jina anaitwa Fernando Papi aka HemedPhD aka Mwamposa. Nimefurahi sana kuwepo hapa, na kubwa ni kwamba nipende kumpongeza dada yangu, rafiki yangu wa karibu ambaye tunaisaidiana kwenye shida na raha, Irene. Mungu akuweke sana. Kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya mtoto ni kikubwa, na napenda niwapongeze Wakristo kwa sababu mmetimiza moja kati ya nguzo kuu za dini yenu. Sina mengi sana kwa sababu wenzangu wameongea mengi.
Ila kwa sababu Mwamposa anakuja na vitu tofauti tofauti, kwa hiyo nimeamua zawadi yangu inshallah kesho mapema sana, mapema sana na kwenda kuifikisha kwa mamake. Afu ni nzito, ni kubwa, kwa sababu isingeweza kuja hapa. So Kinyamwezi, au sio? Congratulations my son. May God bless you. I love you. Respect. Peace. Nawapenda sana, asante.
Pigeni makofi Mwamposa. Thank you. Have a picture together with Krish. Aristote, kama mjasiriamali, sema neno kwa kijana huyu ukiwawakilisha wengi tafadhali.
Aristote mzee wa vikao. Jamani, mimi ni mwongeaji Instagram, lakini live hivi mbele za watu siwezi kuongea. Kwa hiyo msimu mkafikiri labda hapa ndakuwa na confidence yoyote ya kuongea, siwezi. Nikiona watu hapa nahisi kama labda nahisi kujikojolea. Hivi vitu vina wenyewe jamani, Aristote. Kwa kweli Irene, wewe ni mfano wa kuigwa. Kwa sababu walio wengi wana uwezo wa kufanya kama hichi ulichokifanya hapa, lakini hawawezi kufanyia watoto zao. Kwa hiyo wewe ni mfano wa kuigwa. Unampenda mwanao, mwanao anakupenda. Ndio kama hivi umetuonesha Watanzania kama umemlea kwa maadili ya dini. Inapendeza kwa kweli. Na sisi tujifunze kupitia Irene Uwoya. Tunapokuwa na watoto tuwasogeze karibu na dini, kwa sababu dunia sasa hivi dunia imeharibika. Krish. Handsome boy, Aristote. Sina zawadi nyingi ya kukupa, ndakupa nilicho nacho. Kwa sababu ukianza Kiingereza chako hapa utanifezesha mbele za watu, sijasoma mie. Hii ya kwako, sawa? Yes. Jamani, nakabidhi mic, sitaki kuongea sana mimi.
Jacqueline Wolper. Gambe kama gambe. Gambe kama gambe. Wolper mama. Gambe kama gambe. Nimekuona. P azungumze kama mama.
Gambe kama gambe.
Naomba nimalizane kwanza na Baba P. Bro, advance yangu lini?
Soon.
Advance yangu lini?
Hivi karibuni usijali.
Hivi karibuni eh? Jamani, mpigeni makofi bwana harusi mtarajiwa tafadhali. Haya, karibu.
Hello. Habarini za usiku, mabibi na mabwana. Hello. Hi. Okay. Nimekuja kwa pacha wangu Irene Uwoya. Krish, mtoto wangu, napenda sana. Imagine ni mwezi wa 3 kama sio wa 4. Niko na lea, nanyonyesha, lakini nimekuja just because of her. Navyoongea hapa, mtoto wangu yuko around hapa. Akisema nye, naenda namnyonyesha narudi. Nimeshaenda 2 times kwa ajili yake. Haya ni mapenzi ya dhati na ndo tunatakiwa tupendane kwa namna hii. Lakini pia msione nimewavalia miwani. Nimemaliza kufanya makeup na kuvaa kila kitu, ile nanyonyesha tukaona makope kalia, nikatoa makope, ikabidi nivae miwani, you know? Nawapenda sana sana. Krish, mpenzi wangu, mtoto wangu, unajua auntie anakupenda eh? Yes, so nimekuja kwa ajili yako. Najua you are genius. Yes, so Krish kanambia yes I am. Najua you are genius.
Yes, I know.
I love him so much. Jamani, wapenzi wangu wote mlokuja hapa, mmekuja kwa ajili ya Irene, ni kwa ajili ya mapenzi ya mtoto wake. Zamani ningesema hata kama nina issue nisingekuja, lakini unapokuja kwenye issue ya mtoto wa mtu, yule mama ana feel, yani ana, kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye huu ulimwengu. Nawapenda sana wageni wote, naamini mmekuja kwa ajili ya pacha wangu, kwa ajili ya mapenzi, sio kwamba hamna vitu vya kufanya, lakini mna vitu vya kufanya vingi, na ndio maana mmekuja kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo wote tuliokuwa hapa ni family. So sina mengi, tutatoa zawadi kidogo tu, Tutamfinyia mtoto hapa kwa sababu kwenye shule ya mtoto nafikiri yale mambo ya ku chap chap chop chop sio mazuri. Tutachop kwenye harusi, kwenye nini, lakini tutachop tulichojaliwa mimi na Baba P.
Jamani, yani toka Wolper awe mama jamani, haya ndo maongezi yake siku hizi. Mpigeni makofi tafadhali. Ehe, Mama P na Baba P. Hii ndo kitu ambacho wanafanya. Yeah. Mama P, Baba P. Mama P, Baba P. Naomba mpate picha, naomba mpate picha na Krish. Pale pale juu mpate picha na Krish. Have a picture together with Krish. Naomba mpate picha na Krish. Asante sana. Asante, safi. Wolper, kabla hujaondoka. Vipi maisha ya kuwa mama?
Acha tu ndugu yangu.
Feeling ikoje?
No, hayaelezeki, but namshukuru Mungu sana.
Oh. Jamani, mama mpya huyo Pumisa. Mama P na Baba P, asante sana. Mnaweza mkarejea sasa.